Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Naitwa Mohamed Ayub Suleiman, kocha wa klabu ya Chipukizi, kocha mkuu. Na nafikiri la mwanzo tumshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika salama, tunafanya mazoezi vizuri alhamdulillah rabbil alamin. Kwenye maandalizi tunaendelea vizuri. In fact tumefanya maboresho katika usajili takriban wachezaji mpaka 9. Sawa, na nafikiri wachezaji wote wako vizuri kwenye level nzuri kabisa. Of course wengine hawajaja na tarajia labda Jumanne watakuja, lakini tarajio letu kubwa ni kwamba tutafanya vizuri katika raundi inayokuja. Kiujumla ni kwamba tumemaliza point 19. Ukijaribu kuangalia misimu miwili takriban tumemaliza tukiwa vizuri, lakini msimu huu kidogo ulikuwa hauko vizuri kwetu sisi. Na tatizo kubwa ni kwamba tulipoteza takriban wachezaji 9 wa mwanzo ambao walienda katika vilabu vya Unguja. Kwa hivyo ilibidi tufanye maboresho makubwa kuweka timu kwa sawa, inakuwa kidogo ni kazi kubwa. Lakini tuwashukuru wachezaji pamoja na wenzangu, tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu mpaka tukafika katika level ya point 19. So far haikuwa mbaya. Lakini tarajio letu kubwa ni kwamba inshallah fa bidhnillah msimu, yani nakusudia raundi ya pili, tutafanya vizuri. Okay, nafikiria katika eneo kubwa ambalo lilikuwa na matatizo ni katika eneo la washambuliaji. Kwa hivyo tumemsajili William Kisinga kutoka Malindi. Tumesajili mchezaji anaitwa Dazi ambaye alichezea Mlandege msimu uliopita. Tuna baadhi ya wachezaji ambao itakuwa ni hapo wamo ndani ya carpet, lakini kiujumla tumefanya maboresho eneo hilo hapo, lakini tumeongeza na center back, lakini pia tumefanya maboresho makubwa katika eneo la katikati. Ukijaribu kuangalia statistics zinatuonyesha kwamba tumekuwa tukifungwa magoli, lakini pia tulikuwa hatufungi magoli. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba kulikuwa hakuna connection baina striker na midfield, lakini pia kulikuwa na mapungufu katika eneo la beki. Kwa hivyo hizo kwamba lilitokezea. Unajua nyakati nyingine ili kutengeneza timu inahitaji muda. Kwa hivyo sisi lengo letu ni kwamba tuchukue ubingwa. So far ukijaribu kuangalia utagundua kwamba aliyoko mbele tofauti yake ni point 11. Sawa? Kwa hiyo ni karibu michezo mitatu. Anything can happen. Tunaanza nyumbani na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Kwa hivyo nafikiria nimetoa lengo kwamba lengo letu kubwa ni kuchukua ubingwa licha ya mapungufu ambayo
like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.